Kwa majina naitwa William Makufwe, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Makete. Na leo napenda kutoa taarifa kwamba tutakuwa na mtihani tunaita mtihani wa upimaji maarifa. Mtihani wa upimaji wa maarifa kwa wanafunzi wa darasa la nne. Kama mnavyofahamu, kupitia ratiba za Baraza la Mitihani la Taifa, mitihani hii mwisho wa mwaka tunakuwa na mitihani mingi. Tulianza na mtihani wa darasa la saba, tunakumbuka tulifanya mwezi wa 9, na sasa tunafanya mtihani wa darasa la 4. Wiki ijayo tutaanza mtihani wa kidato cha pili, na baada ya hapo tutaendelea na mtihani wa kidato cha 4. Kwa hiyo wilaya ya Makete kama ilivyo kwa halmashauri zingine na wilaya zingine, tunasimamia huu mtihani kwa sababu tunao wanafunzi ambao wanapaswa kufanya huu mtihani wa upimaji maarifa darasa la 4. Na kwa ujumla wilaya yetu au halmashauri yetu ina wanafunzi wa darasa la 4 2637, ndani yake wakiwemo wavulana 1345 na wasichana 1292. Tunazo jumla ya shule 105 zitakazofanya mtihani huo, shule 105. Katika shule hizo shule 102 ni za serikali, ni kwamba ni shule ambazo zinamilikiwa na kusimamiwa na halmashauri ya Makete, na shule tatu ni za watu binafsi au taasisi binafsi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa hii idadi ya 2637 tunaomba kwanza wanafunzi wetu hawa, watoto wetu hawa, wadogo zetu hawa, tunawatakia utulivu katika mitihani, kwa sababu ndani ya miaka 4 ambayo walikuwa pale shuleni walifundishwa, walielekezwa, na kwamba wanachoenda kukifanya hiyo kesho na kesho kutwa ni kwenda kuonyesha basi kile walichoelekezwa kama kweli walielewa vizuri. Kwa mimi niwatake au niwaombe wasipaniki, wasiwe waoga, wajiamini, wafanye mtihani kama wanafanya mtihani wa majaribio, ni ambao watafanya mtihani kesho tarehe 23 na 24. Kwa vyovyote vile watoto watarudi nyumbani. Ni kipindi kirefu mpaka mwakani kuendelea na darasa la 5. Na wasihi wazazi wawatunze vizuri hao watoto, wawalee vizuri hao watoto, wasiwaache wakatawanyika hovyo, wasiwaache watoto hawa wakaenda kutumikishwa maeneo tofauti tofauti, kwa sababu uzoefu unaonyesha wilaya Makete ni moja ya wilaya inayoathirika sana na watoto wadogo kuchukuliwa kupelekwa mikoa mingine, maeneo mengine kwenda kutumikishwa, hasa kwenye shughuli za biashara, hasa kwenye shughuli za biashara. Wilaya Makete tuna historia hiyo. Kwa mimi naona hao watoto 2637 tuwatunze, tuwasimamie, tuwalee, kwa sababu bado ni watoto wadogo. Na kwa namna yote ile niitake jamii ya wanamakete, wazazi na walezi, wasiwatumie hawa watoto kama kitendea kazi au kama nguvu kazi. Badala yake waendelee kuwasimamia na kuwalea vyema, wakisubiri kuendelea na masomo mwezi Januari, kwa maana ya darasa la 5, kwa sababu watoto hawa bado wana umri mdogo, miaka 10, miaka 11, pengine miaka 12, bado ni umri mdogo sana. Wanahitaji malezi na makuzi yaliyo sahihi kutoka kwa wazazi na walezi.